Tu nitasema ukweli, nitasema ukweli.
Utasema ukweli gani?
Uko na ukweli gani?
Nani ana hiyo kitu ampe?
Uko na ukweli?
Hebu sema ukweli.
Uko na ukweli? Uko na ukweli? Mary, uko na ukweli? Hey, wewe acha mchezo wewe.
Sasa unataka kujua sasa ukweli.
Eh, hiyo kweli.
Hebu sasa unataka uongee.
Anaongea ukweli nini? Anasema ukweli.
Hebu sema.
Hebu aseme ukweli.
Mother-in-law alinipea dawa niende nikam.
Mother-in-law mgani?
Mother-in-law wa huyu.
Hey.
Alikupea?
Wakiwa na Josena.
Maina.
Mimi sikumpe.
Ah, hiyo
Nini anasema? Dawa gani?
Waliniambia niende nimwekee.
Hakuna kitu
Ndio asitawale hiyo mali yetu.
Keti hapa, keti hapa. Keti acha
Keti tusikie.
Mlikuwa mnajua kile kilikuwa kinaendelea.
Kumbe. Wakaniambia asijue.
So umekuwa ukipea huyu dawa.
Waliniambia nijifanye mzuri nimsaidie kwanza asijue nitamwekea.
Alipewa na mama.
Na hiyo dawa ulikuwa nayo.
Hapa
Hebu tuambiwe hii maneno.
Ndio maana nilikuwa nataka. Sasa huyu alikutuma.
Hakuna ile kitu ili
Wakiwa wote baka
Walikuwa watatu.
Mimi sikuwa hapo.
Mimi sikuwa.
Mimi sikuwa.
Mimi sikuwa.
Na mkanilipa.
Walikulipa pesa ngapi?
Mimi sikuwa.
Walinilipa huyu na Mother-in-law alinipea 30 alafu huyu akaniongezea 20 nisikuje kusema.
Nyamaza, nyamaza.
Unasema ulikuwa ngapi?
Huyu na wakiwa na madhe walinipea 30 na huyu akasema niongeze mbao.
Ni huyu, ni huyu. Ulimpea ngapi?
Ah,
Mimi sikupata pesa ya kumpea.
Ni ukweli.
So mlikuwa mnajua hii mambo yote.
Kwanza si ukae pale kwanza tu tunataka kusikia ukweli.
Mlikuwa mnajua kenye
Ilikuwa ya kununua dawa.
Huyu alikuwa anajua hiyo mambo.
Huyu hakuwa amekuja hiyo wakati.
Hiyo mambo ni kitu hakuna.
Tunataka
Alikuja
Wakati alikufa, wakati mzee alikufa, huyu alikuwa
Unaona, nilikwambia.
Huyu alikuwa ananipigia sasa alianza kunipigia.
Ilikuwa pesa ya dawa. Dawa ya kansa.
Si ya dawa, si ya dawa.
Sielewi nini
Haikuwa ya dawa.
Hapa juu nyinyi mmekuja sasa mna
Kuharibu.
Sasa mmeanza kuroga huyu wakati alikuwa amenini.
Akatumwa.
Mbona hii kitu hatuelewi?
Auele mwelewi ya tena mlinipea
Kuongezea dhate. Mimi sikuwa hapo. Mimi sikuwa.
Wewe ilikuwa ya nini? Ilikuwa ya nini?
Ya masomo.
Bro, twende.
Hiyo ilikuwa ya nini?
Nasema walikuwa na mama yao wakamtuma.
Mnaeleza nini?
Ngoja, ngoja kidogo.
Hapana.
Nasikia kukojoa.
Nataka kusikia tunasema.
Wacha niende kidogo.
Mpaka tujue tunasema.
Si wewe
Bado unasimama hapo.
Si wewe 30,000.
Tupe hiyo kitu.
30,000. 30,000.
Ah, mother, kaa chini, wachana na yeye. Kaa chini. Kaa chini, wachana na yeye. Ah, kaa chini. Kaa chini. Kaa. Wewe kaa. Nimesema wewe kaa tu. Aya, kaa chini.
Hakuna watu wanaenda mahali hapa.
Sasa kuja nikuonyeshe.
Hapana.
Nitakupatia pesa.
Turudi pale.
Tunataka kwa mzee
Pesa.
Kusikia kila kitu Na tunataka nyinyi wote mtoke muende.
tunataka kujua ukweli. Mzee.
Mzee amesema anasikia kukojoa, achana na yeye.
Mzee unataka kwenda kukojoa?
Hapana, hawezi enda kama unataka kukojoa kojoa hapa.
Heshima, heshima.
Na kuheshimu swali.
Heshima.
Lazima umpee mzee.
Wewe kinataka kujua sasa tunataka kujua ukweli. Unaona vile sasa ukweli inaanza kukua hivi.
Ile sasa tunataka tuseme ukweli venye ilikuwa. Hebu sema.
Hebu sasa sema mzee.
Nyinyi ndio mlituleta kwa hii boma.
Wacha nikuwekee hii kitu.
Tujue what's next.
Ndio uongee. Hebu sema ukweli.
Mi ile kitu najua hakuna mwenye alitoa pesa ya dawa atienda huo. Yeah. Juu huyu hatumtaki hata kama hatumtaki, hata kama tumtaki lakini hatuwezi kukamua.
Sema ukweli. Sema ukweli.
Hatuwezi kukamua. Na ndugu yangu tulikuwa na yeye.
Si mlisema mnataka kubaki na hiyo mali?
Wewe.
Si mlisema mnataka kubaki na hizo mali?
Saizi
Daktari, chukua hiyo kitu. Toka uende mzee.
Sawa.
Mwenyewe amerudi kwa nyumba. Sawa.
Kitu tumefanya fanya hivi. Toka tu uende. Mzee simama tu uende.
Toka uende mzee.
Anko unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Unataka
Tubaki wapi?
Mzee simama uende.
Tubaki wapi? Mnaweza sema hivyo aje?
Unaenda wapi?
Niko hapa. Niko hapa. Mzee simama uende bwana.
Sasa sitakubali.
Niliwaambia hii nyumba.
Hii nyumba
Utaumwa na tumbo.
Mzee simama uende.
Utaumwa na tumbo mzee. Toka
Simama uende.
Aende kwa
Kwa nini?
Mzee simama uende. Si mimi niliwaleta?
Kwa nini?
Nimesema simama uende.
Kwa nini?
Simama uende. Si mimi nilikuleta? Wewe simama uende.
Uncle, usiende, usiende.
Wachana na mzee aende.
Unaona mzee ni huyo?
Enda.
Tokeni, funga mlango yako mama.
Wacha funga. Funga mlango.
Hatujamalizana na watu wanatoka. Hata usifunge. Hatujamalizana na watu wanatoka. Hata kufunga hiyo mlango, sawa?
Ah, usifunge. Usifunge.
Bado kuna watu hawajatoka.
Kuna wenye wanatoka.
Mnatoka.
Na wewe.
Wacha hivyo uko na kiburi wewe msichana.
Unaona kutoka leo. Kutoka saa hii yenye tuko hapa.
Tuko kama nani? Wewe kwanza unatoka.
Mnatoka hapa saa hii na hakuna siku tutarudi hapa.
Wacha msikie.
Sawa.
Wacha msikie.
Haya, sawa. Ah, sawa tumekubali. Fanya hivi. Wacha niongee na nikupe nafasi.
Nje, kanyageni nje. Hebu tokeni.
Hakuna.
Kwa watu.
Sio kwa watu, nyinyi mnatoka hapa na Arigiding.
Mom, mom, mom.
Haya, rudi.
Wachana naye, kuja kuja, rudi. Wachana na hao watu. Kuja tu mam, kuja kuja kuja. Boma already babu umeshabaki yako.
Hawatarudi kwa hii boma tena.
Hao watu watawairudi.
Nipe hiyo receiver.
Unaona?
Hizo vitu wewe.
Hao watu watawairudi. Hao watu vile wameenda hivyo, wameenda watawairudi hapa. Sasa nataka tuingie ndani.
Kuja, kuja.
Unaona? Nataka kuingia ndani tujue kila kitu. Twende.
Hata huyo hafai kukua kwa hii boma.
Toka uende by the way, enda.
Wache huyu pia aende. Made kuja. Kuja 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 kuja.
Watu wanakuja kunyakua vitu za mtu.
Ishabaki sasa, imebaki sasa ni yako.
Hii nyumba nimejenga na pesa ngapi?
Imebaki sasa ni yako. Sasa unaona hii boma yote. Umesikia? Kuja kuja mama. Made. Sasa kwa saizi ya watu wote tumeshawatoa wakaenda. Nyumba imebaki ni yako. Unaona saizi sasa kwa saizi hao watu wote tumeshawatoa. Hii nyumba imebaki ni yako, nitatakasa kila kitu. Sawa, tutatakasa kila kitu na hii boma nitakinga.
Amen.
Nitakinga hii boma yako na hao watu nimewakoroga akili vile ambaye nimeweka maombi kwao, watawahi kumbuka kurudi kwa hii nyumba ama kwa hii boma. Hawatawahi kumbuka kurudi kwa hiyo boma tena.
Nimeshukuru sana.
Sasa kwa sisi tutatembea tuingie hapo kwa jikoni kidogo, sawa.
Asante sana, ubarikiwe daktari.
Sasa kwa saizi hii ndio nyumba yako. Hiyo ni TV yako, unaweza kumbuka vitu zako.
Naikumbuka vizuri. Vizuri sana.
Yes, hizi ni vitu zako.
Umezeesha nyumba ya mama. Yaani daktari kitu imeniuma. Mtu anaingia nyumba na si yeye alikuwa anaingia.
Sasa unajua hana hasara. Hata kama ameharibu nyumba ya mama.
Anakuja kila kitu kwa nyumba, anakuja tu anakaa.
Hana hasara. Pale hapa ndio hiyo hapo kompyuta yako nyingine iko hapo.
Ati unaenda kukojoa.
Eti.
Wachana nao waende. Hii ni bedroom yako. Hapa kuna bedroom hapa ndani. Yes, hapa kuna bedroom hapa ndani. Hapa kuna bedroom. Yes, hapo kuna choo.
Kuko sawa.
Yes, ama usahau, umesahau?
Sijasahau.
Yes.
Hii ni bedroom.
Hiyo kuna bedroom hapo.
Hii ni bedroom ya kijana yangu.
Aya, ingine.
Akisha mbona mnazima?
Ndio sasa room ingine hapa.
Hii ni room nyingine.
Zile ni choo zako. Hii pia ni room ingine.
Hiyo room nyingine. Hiyo ingine.
Yes, hii pia ni room.
Hii ni room nyingine.
Yeah, hii pia ni room. Hiyo ni ya watoto. Yes.
Hii ni room ya watoto.
Yeah, hii ni room. Sasa kuja turudi hivi. Yes, wacha turudi hivi.
Si unaona hii nyumba yangu nilikuwa nimejenga vizuri.
Na nyumba nayo imejenga vizuri.
Naona vile huku wamenichafulia.
Hii utapaka tu rangi.
Wameniharibia huku.
Yes.
Wameharibu huku kote. Hii ni kastoo ya kuweka Vitu zangu nikinunua.
Hapa ni jikoni.
Hii nayo ni jikoni.
Yes. Dining table iko pale.
Ni hiyo dining table.
Hadi walikuwa wanapika.
Yes. So, watu walikuwa
Walikuwa wanapika, hawatazikula hizi, mimi ndio nitapika nikule.
Hadi
Friji yako pia iko hapo, uko na kila kitu.
Fridge.
Friji yako. So na watu walikuwa tunapika.
Ni vizuri wameniachia, nitakula kula hizo.
Sasa hizi umebaki nazo, hizi ni vitu zako zote. Na hii nyumba sasa kwa saizi naikinga everything, itakinga hapa. Hapo mtu atafikiria kuja hapa. Yes, hapa. Sasa hapa hii ni nyumba yako. Hii yote. Sasa hapa pia hiyo ni corridor, hii ni kwa corridor yako ukishapiga plaster vizuri.
Corridor yangu.
Hii sasa ukishapiga tu plaster vizuri hapo, hiyo inabaki tu vizuri.
Itakuwa vizuri.
Wacha tutembee hapa. Hii sasa hii boma sasa kwa saizi imebaki ni yako. Yes. Ni yako. Yes, hii kila kitu. Director kuja huku. Director tuonyeshe huku pia. Kuna karoom kingine hapa.
Hiyo ni ya nini? Hiyo nilikuwa najenga ya tank. Ya kuwekelea hiyo tank.
Huku corridor. Na huku. Sasa
Sasa hii ni ya tank. Nilijenga ya kuweka tank. Sijamaliza, itakuwa ka store. Kwa nataka imalize nichukue store. Huko ni nyuma kwa kuweka mitungi.
Hebu simama hapo kwanza. Hapa area. Nahisi kama kuna dawa hapa karibu.
Hapa kwa hii boma yangu?
Kuna dawa.
He.
Lakini yote nitakinga, nitamaliza nguvu ya dawa na itaisha. Hiyo nguvu ya dawa nataka kuiombea pamoja, nikiombea na nyumba itaisha.
Amen.
Yes, juu unajua kama kuna boma ambaye ishakuwa na wachawi ndani, lazima ikue hivyo.
Ni kweli.
Yes, sasa director kuje tutaenda hivi. Yes, director tutaenda hivi. Nyinyi bakini hapo msikuje.
Haya. Sawa.
Yes, alafu pia director nikitaka kutoa dawa usimlike na torch na nini, usishike na kamera nikitoa dawa. Najua hizo ni kazi tu zangu. Sasa mimi naombea tu. Hii. Arigiding. Sasa director, sasa unaweza mulika tu. Kila kitu nishamalizana nayo hapo, sasa tutaenda tu hivi pole pole. Unajua kuna vitu zingine ambaye pia hatuwezi mulika kwa kamera. Yes. Hiyo ni kazi ya Mungu. Nikienda kutoa dawa siwezi mulikia watu kwa nini waone. Yes, sasa I mean hapo nishamalizana na dawa. Yes. Hapo tushamalizana nayo. Pia tutaenda hivi tuende pale nyuma nini. Pia nahisi kama bado pia hapo kuna nyingine. Yes. Unajua dawa yes, Hapo kwa corridor naona kama kuna ingine.
Pale kwa choo, karibu na bafu. Oh, okay.
Yes, hapo kwa corridor naona kama kuna ingine. Hao watu walishia kinga boma, walileta dawa ndio mtu yote asikuje na aibu ingine. Na ajui sisi ni wakina nani. Unaona? Sasa kama hata wamefanya hiyo. Unaona kama mimi sasa natembea na mguu tupu. Ndio tumalizane na kila kitu kwa hii boma.
Tutamaliza yote.
Yes. Tumalizane na kila kitu.
Nimeshukuru sana, nimeshukuru sana.
Sasa msimame tu hapo. Director, utakuja kidogo. Lakini pia utamulika tena nikitoa dawa. Na sasa kama hapa kuna dawa pia.
Mpaka wanaficha huko ndani hivyo.
Arigiding. Hiyo pia ishamalizana nayo. Sasa tutarudi tu kwa nyumba. Kule tuende tukae chini, niombee nyumba na tumalize. Yes, kila kitu itakuwa ni sawa.
Amen, nimefurahia sana, nimeshukuru sana.
Sasa mama, hii boma sana nataka kuitakasa vizuri na tumejua kwa saizi kila kitu ambaye iko hapa tumeifunga. Kama mtu yeyote atafikiria kukuja kwa hii boma na ni mbaya, itamrudia.
Itamrudia katika jina la Yesu.
Mtu yeyote atakuja tena aidengee juu. Unajua tukitoka hivi mtu tena wanaweza enda kwa mganga na warudi.
Hawana nguvu.
Yes, sasa mimi hii boma tutasonga mbele kidogo director. Nitabeba tu mkono yangu pale juu niombee nyumba, nitakase boma yote. Unaona? Yes, sasa mimi nitasimama tu hapa na nitakasa tu hii boma. Nasema katika jina la Yesu, kutoka leo mtu yeyote ambaye atakuja hapa na nia mbaya imrudie Mtu yeyote ambaye atatoka wapi Kuja itakuwa ni mganga mgani ambaye alileta hapa madawa zimrudie.
katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu nimekuja mbele yako na ninaomba, na bado wewe ndio ulinipea nguvu ya kusaidia watu vile ambaye nasaidia watu.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Arigiding.
Amen.
Hiyo boma nimekinga everything.
Amen.
Yes, nimekinga kila kitu.
Amen.
Yes, nimekinga kila kitu. Sasa pia ninaona kama momba imekuwa vizuri. Yes, sasa pia tuombee shamba, vitu zianze zimee vile zinamea hivyo.
Amen. Amen.
Yes, baba, pia hizi zote tunaweka kwa mkono yako, tumekuja mbele yako. Ulisema wenye wamekuomba ndio nawapea.
Yes.
Msichana wako alikuwa anaomba vitu zake na kwa saizi amepata baba.
Amen.
Kama pia kuna mtu yeyote pia atafikiria kuja kuchukua mali za huyo msichana, baba, naomba mfanyie kitu mbaya, na tumelinda hii boma katika jina la Yesu na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Arigiding.
Amen. Amen.
Mama, sasa kwa saizi ninaona kama mambo tumepeleka vizuri na tumemalizana nayo.
Hey.
Unaweza tuambia nini?
Unasikia aje?
Unasikiaje kwa roho yako? Yani unaona mambo iko aje?
He, mi kwanza naweza mshukuru Mungu kwa maana ya kunifikisha mahali hapa siku ya leo.
Amen.
Ya pili, nashukuru
Rizy P.
Rizy P juu ya kusikia mwito. Wakati nilikuja hapa nilikuwa na wakati nilitoka Amerika nikakuja, niliweza kuongea na yeye through mtandaoni na akaweza kuja mahali pale airport na akaweza kunisaidia. Na Rizy P nimeshukuru sana, Mungu akubariki zaidi kwa maana uliniambia kwamba utanitafutia daktari ambaye atanisaidia, na saa hii ninashukuru sana kwa sababu hadi naweza kutembea, hadi naweza kufanya chochote.
Amen.
Mali yangu yote ile ilikuwa imechukuliwa, nimeweza kuipata.
Sasa najua hujapewa nyumba kubwa.
Ya Nairobi bado.
Ile ya Nairobi bado, lakini
Yes.
Ndio kubwa. Si ulisema hiyo ndio kubwa?
sasa hiyo ndio kubwa.
Daktari, hiyo nyumba iko
Hiyo ndio kubwa.
Nyumba iko.
kubwa kushinda hii.
Haimeshinda hii. Ile ni nyumba kubwa ambayo tena ni mzuri.
Ni kubwa.
Sasa nyumba iko.
Nimeshukuru God, nimeshukuru daktari, hata daktari nimeshukuru sana, nimesema ni asante kwa sababu uliitwa na ukaitikia kuja.
Amen. Hiyo ndio kazi yangu. By the way, acha mama kwanza nikukatize. Unaona mimi kazi yangu nafanya kazi mingi. Na pia bado nasemanga kurudia, sio lazima ufike. Na sio lazima useme tu ufike. Mimi nipigie simu, nitakusaidia kwa maombi.
Atakusaidia.
Kweli.
Yes. Kama umeshakuwa na shida ya kutafuta mtoto, hujaipata mtoto, mimi mwenyewe nitakuombea utapata mtoto. Kama uko na ugonjwa wa ulcers, mimi nitakusaidia. Kama unataka mali, mimi naweza kuombea penye unafanya kazi uongezewe cheo. Sawa, kama ni business, mimi nafanya everything, kila kitu nafanya kwa ajili ya mtu.
Na ndoa.
Ndoa pia kama inakusumbua, mimi nitakufanyia upate ndoa mzuri. Na yule bwanako pia nafanya everything.
So unafanya kila kitu.
Wow.
Kama uko na shida ya kukunywa pombe,
Unaacha.
hiyo pia nasaidia kila mtu ambaye wanakunywa pombe.
Amen. Na bangi.
Yes. Na kama unavuta bangi pia nakusaidia. Na pia kuna wanaume ambaye wako na shida ya
Wow.
Na kama wale watu wenye hata wakiitwa wakipata kazi bado wanaharibu kazi zao.
kusukumiwa, wanaharibu kazi yao. Mimi pia hiyo nasaidia. Pia kuna watu wengine pia kama umerushiwa shida yao umalaya, pia nakusaidia.
Unasaidiwa.
Unasaidia.
Ya umalaya pia nasaidiwa, ndio ukuwe na bibi mmoja, usiangalie huyo.
Na kama ukitoroka bibi na ashapewa umempea mimba na unatoroka bibi inakuwa.
Hiyo pia nakusaidia ndio bwana yako arudi ulee mtoto na yeye pamoja.
Wow.
Sasa mam, wenye wanakuona hapo nje ukiangalia pale kamera, unaweza waambia nini? Unaweza wapea advice gani?
Okay.
Daktari, kwanza kama hii kitu ya watu kupenda umalaya, imejaa.
Yeah, hiyo inafaa
Nakwambia imejaa. Mtu uko na mtu lakini bado unaenda unapata hata anaanza kuposti tena wanawake wengine. Yaani hizi vitu sijui hizi mambo zinakaaje.
hiyo sasa sijui hiyo ni ya shetani.
Mwanaume anaacha bibi kwa nyumba anaenda kutafuta nje. Pesa zinaenda nje.
Alafu tena unapata kama shida ni moja, unapata kama bibi ambayo unaacha kwa nyumba ni mrembo kuliko mwenye unatafuta nje.
Kuliko mwenye umetafuta ukaleta kwa boma.
Nashinda wanatafutanga nini nje?
Ni malaya.
Umalaya, hiyo pia tunaweza ombea hiyo. Yes.
Yes, yes.
Sasa mama, unajua unatuona ama uko karibu na sisi na umalaya inakusumbua, tafuta Rizy P.
Kama wanaonanga ni kama wamenona, wamekaa vizuri ndio wanaanza kutafuta wanawake wengine.
No, sasa unaona, unajua kuna pia kuna mtu asikudanganye kama kuna mwili, unaona kuna mwili kidogo, kuna kitambi, yani una body.
Ugonjwa iko, ugonjwa iko.
Kuna ugonjwa hapa nje. Sasa hizo zote tunasaidia. Yes.
Wow,
Unajua, by the way, tunasaidia watu wengi.
Daktari, nakushukuru sana kwa kile kitu kenye unafanya na it's good kuambia watu kenye unaweza saidia kama umalaya. Hiyo watu wanatoka mabibi wanaenda kuangalia mabibi nje. Hiyo it's not a good thing. Unajua most of those things unapata kwamba au wanawake wanaenda wanalala na wao wanachukua nyota zao.
Yeah.
Alafu wanakuja kusumbua boma nyumbani.
Yes, wanakuja kusumbua
Kweli.
Na hata mabibi ni warembo lakini shida sijui ni gani.
nayo. Na unajua kuna zingine za mkono za wanasemanga watu wa nyumbani.
Daktari,
Mimi nakusaidia kutoka kwa watu wa mkono nitakulamba.
alafu daktari, thank you so much for the good work umefanya.
Yeah.
Mungu akubariki. Madhe, ile nyumba ni yako.
Hey.
Tutapatana kesho.
Asante, asante.
So unaona sasa hii mvua inataka kunyesha direct, unaweza onyesha hata vile kunataka kunyesha, itabidi tukimbie Nairobi.
Sasa kuna mawingu.
Sisi tunarudi Nairobi. Wewe lala kwako na hakuna kitu itakusumbua.
Hakuna kitu yoyote
Hey, asante.
Na bila kumsahau director wetu wa nguvu anajulikana kama Daktari Music.
itakufanyikia.
Unaweza enda huko YouTube uangalie video zake, anafanya safi zaidi na anaimba. Nenda ka subscribe. Bye bye for now guys.